Game imekuwa rahisi, imekuwa ngumu, but the boys have not lost hope. They have fought up to the last minute. They have won the 3 points are very good for us in the table standing. And it has been their resilience and continued work that has made them won the match. Otherwise, the game has not been very easy. Officiation, man is to error, but in terms of percentage, I can give them 69. It has not been such bad, but some errors were seen here and there. That is a tactical substitution, eh? And the boy brings in more effort when he comes in in the second half. And in most cases, we always use him in such circumstances when we are trying to raid and we are not getting anything at hand. Yeah, next match comes. I'm hosting Kipsis Arrows at Mmust Grounds. Expectation is just winning, but I also know it will not be an easy game. It will not be an easy game, but the boys will continue working together with our support from the technical bench so that we win the match.
It was a tough match playing against these young lads. The boys are good. Mmust FC, good boys. Ni vijana wamekimbia tangu game ianze mpaka the last minute, na it wasn't easy for us. So far ukijaribu kuangalia the previous match tumecheza against Kipsis, in the same minute we lost. It has happened again today. That means that we lose concentration as in the last 10, 5 to 10 minutes, my guys lose concentration, na hiyo imechangia sana sisi kupoteza mechi nyingi sana. Ukiangalia hata game yetu ya kwanza against Vihiga Sportive tulipigwa bao dakika ya 85, ambapo we need to work on the last concentration, last 10 to 15 minutes at least nione venye tunaweza catch up na kudefend hata kama inakuwa ngumu. It's better one than just going home zero. We've lost at home, being so painful to our fans at home, but in sports anything happens. Mahali popote penye unakuanga chochote kinaweza tokea. The next match I'm playing away against Matili TTI, na promise fans we are going to bounce back. Licha ya challenges tumekuwa nazo na hizi mamechi tumepoteza, I'm assuring fans Lubinu Rangers is going to pick up again. Kidogo preparations zimekuwa na challenges kwa hii maneno maybe tumekuwa nayo ya kura hapa na pale, but nashukuru kura FKF imeisha, washindi wamepatikana. Ni ile sasa kurudi drawing board na kutengeneza timu. I'm going to work as hard as ever mpaka nihakikishe Lubinu comes in that zone yenye ikomo mpaka we raise up again.
Game imekuwa tamu, Rangers versus Masinde Muliro University. Tumejaribu, ingawaje wamefunga dakika za mwisho, maybe tumelearn kitu moja mbili kwao, na next time najua hata pale kwao tutawa manage juu tumewashika hadi dakika ya 90 ndio zile extra wakatufungiamo bao hiyo ya ushindi, na ni ligi pia sisi tutaenda kwao, na niko na matumaini ya kwamba kama Lubinu Rangers captain pia sisi tutadefeat hapo kwao. Mimi nitaomba tu maybe technical bench iangalie zile substitute. Once wanafanyia substitute we consider the goal. So technical bench wataangalia hapo upande wa substitute then wa improve.
Game ya leo tumeshinda 1-0 ya dakika ya mwisho. Imekuwa tu lazima tungepush tu juu huku ni away, lazima tu tutafute hadi mwisho. Yenye imetusaidia ni kukeep hiyo ball, alafu hiyo touch ya ball ndio imetusaidia. Next nadhani tunacheza home, lakini kenye tunaweza ambia mashabiki lazima tu tupige ushindi.